Walokole walio walokole wanaenda kukanyaga mafuta, ni upumbavu. Hakuna miujiza ya mafuta wala ya maji. Ili ni kusaka tonge tu. Hakuna vitu vya mtu aliyeokoka halisi mwenye roho wa Mungu hawezi kamwe kukanyaga mafuta wala kusikiliza mafundisho namna ile. Hayakusaidii in any way. Uende mbinguni, uende duniani, unabaki tu kuwa mtumwa wa Kristo, kuwa half-caste. Kwa Mungu upo, kwa shetani upo, uko kila mahali tu. Unawakosesha watu. Mungu ameleta watu kwako, askofu, waambie watu kweli. Leo usemi kwa ajili ya kupata sadaka na viela, iko jehanamu, inatisha. Mchungaji utatoa hesabu, askofu utatoa hesabu, wewe mtume unaodanganya watu utatoa hesabu. Mungu ameleta maelfu kwako, unashindwa kuwaambia maneno ya Mungu ya kwenda mbinguni. Kila siku nawaambia kanyaga mafuta, kula keki, sijui nunua mafuta, sijui nunua ni chumvi. Neno la Mungu aliko lina chumvi na mafuta na mafanikio. Ukisikia maredio hapa Dar es Salaam yote ni barikiwa, uinuliwa, fanya nini, mpaka hata imekuwa kero. Kila nayesimama tainuliwa, tabarikiwa. Mungu amenionyesha kuna vitu saba vinakuja. Baraka hizo. Ukisikia mahubiri huwezi kusikiliza mara mbili, unafunga redio. Amen. Hali ni mbaya, na hao wachungaji wamedanganya watu kwa maelfu, watu wanawafuata. Ni mahubiri, lakini mahubiri yaliyogeuzwa ni ya baraka, ni ya faraja, ni ya matamanio, ni ya kuonekana utabarikiwa, utapona. Hayo mafundisho sio yenye uzima. Hayo mafundisho ndani mwake mule hamna uzima. Kwa hiyo ukikaa hapo ujue madhabahu hiyo itakupeleka motoni. Ni jukumu lako sasa, bado asubuhi, bado jua linawaka, basi giza kabla halijakukuta ni heri utoke, uame, utafute mafundisho yenye uzima. Biblia inazungumza juu ya wigi na mikorogo. Wachungaji hawayasemi kama hao wengine ambao hawasemi, na wa kiroho nao wakifika hapa wafanye nini? Nao wanaweza kuhubiri kwingine kote, lakini wakifika kwenye wigi hawazungumzi, kwenye mikorogo hawazungumzi. Yanaonekana ni makanisa ya Mungu, shalom, Bwana asifiwe, lakini wakifika hapa nao wanaficha kama wale wa dini wanavyo. Lakini Biblia iko wazi, lazima utafute mafundisho yenye uzima, hata kama yanakuumiza kiasi gani, hata kama yatasababisha kanisa lako ligawanyike kiasi gani. Wewe ulitumwa na Mungu, sio watu waliokutuma. Watu kama wanakukataa, Mungu bado anakuona wa thamani. Watu kama wakutaki, Mungu anakupenda. Na wewe ni mtumwa wa Mungu, ni aliyekutuma ni Mungu, sio watu. Watu hawakuandika barua kukuita. Amina. Hakuna mtu aliyeandika barua kuniomba mimi hapa. Na wewe unayesikiza, mchungaji mwenzangu, hakuna mtu aliyeandika barua, uko hapo kumwakilisha Mungu. Mungu ndio analeta watu hao kwako ili uwafundishe maneno ya Mungu yatoke kwa kuhani, watu wapone. Uponyaji unaozungumzwa ni wokovu. Acha mambo ya kupona magonjwa na vitu vingine. Ni mtu akiokoka ndio amepona. Amina. Kama hujaokoka hujapona, wewe ni mgonjwa. Kama hujaokoka wewe bado una shida kubwa sana. Kama bado una hasira, una wivu, ni mchawi, una ghadhabu, wewe hujapona bado. Kupona, mtu akiwa na malaria anakuwa dhaifu, anakuwa hawezi. Mtoto kadhalika akishikwa na ugonjwa anakuwa hawezi hata kula. Na kiroho hakuna tofauti yote. Ukiwa na malaria huwezi kuja hata kanisani. Utatoa visingizio huko ni mbali. Leo nimepata dharura, leo niko wapi? Unajua malaria imeanza. Ukiwa una matatizo ni vigumu sana kulisikia neno ukalielewa, kwa sababu ni mgonjwa. Wagonjwa wote hata kwenye kanisa wanakuwa ni watu wa sababu miaka yao, hawana bidii, hawana kiu tena na Mungu kwa sababu ya ugonjwa. Mtoto akiwa na anaumwa haoni maana ya kula. Hata mtu mzima ukiumwa mayai unayaona hapo, unayaangalia tu kwa sababu huna ndani kule kiu imekata. Unaangalia kumtafuta bibi harusi, kuandaa makao kwa ajili ya bibi harusi. Atakuja kunyakua kanisa, atanyakua wale walio watakatifu, waliookoka, walioacha uasherati, walioacha ulevi, walioacha zinaa, walioacha magomvi katika ndoa, walioishi maisha ya utakatifu wakiwa sirini au wazi. Atakuja kunyakua wale walioacha makeup, walioacha mameshi, walioacha pantaleo, walioacha longi, walioacha masuruale. Mwanamume anavaa suruali ya kiume na mwanamke anavaa gauni la Au sketi ya kike, lakini mwanamke anayevaa suruali hataingia, mlango utafungwa. Mwanamke anayeweka wigi hataingia. Mwanaume au mwanamke anayejichubua hataingia. Wote ambao waendi katika mpango wa Mungu, mlango utafungwa. Tukishaokoka hakuna boyfriend katika wokovu. Hauwezi kusema ni boyfriend wangu, ni girlfriend wangu, tunataka kuoana. Mnazini. Unataka kuoana, hatuzini mpaka siku baada ya ndoa. Amen. Leo makanisani kumejaa watu nataka kumuoa, kwa hiyo anaenda kwake kumtembelea kijana, anaenda kumpikia, njoo nione mapishi yako, mwisho analala naye. Hatufanyi biashara hizo. Baada ya kuokoka una remain single mpaka siku ya ndoa katika jina la Yesu. Ndiyo, kwa hiyo sasa Mungu atachukua wale wote ambao wamekaa katika usafi utakatifu mpaka dakika ya mwisho ya bwana harusi kurudi. Wale walio ndani ya wokovu mlango utafungwa. Waliotoka nje, walioenda kutafuta mawigi, waliokataa kweli, waliokimbia kweli wakaenda kwa manabii waongo kupaka mafuta, lango litafungwa, hakutakuwa nafasi ya toba wala kurudi. Waliomo ndani watakuwemo, Mungu atanyakua hao. Wale walioacha imani kwa sababu ya kipande cha mkate wataenda jehanamu ya moto. Mwenye masikio kwa tafuta kanisa ambalo linafundisha kweli kwamba kijana huwezi kujichubua. Leo tuna wanaume wanajichubua kabisa kabisa kabisa, wana bleach nywele zao, ngozi zao, wanavaa masuruali ya kama wanaiga mitindo ya kishetani. Mitindo mingi inatengenezwa kuzimu. Mungu atengenezi mitindo. Mitindo mingi inatengenezwa kuzimu. Unavaa kanguo kana kubana wanaume, kuvaa mpaka ulale kwenye kitanda, huku kamekuchonga, huku kimeperepeta, huko namna hiyo ndio unaonekana kijana wa kisasa. Wewe kijana wa Yesu, unapoenda kununua mavazi, chagua. Usivae ma-t-shirt hayana mwelekeo na hangaika nayo. Tafuta nguo ambazo zitakufanya uonekane ni kijana, ni mstaarabu, ni mtanashati, sio msela. Mshike jirani yako mwezi, wewe ni msela au ni mtanashati? Tusiwaige. Usivae vitu kwa kuiga. Hakikisha uwe na mira. Watu wa mbinguni wana mira zao na desturi, kama ilivyo watu wa Musoma, watu wa Uchagani, watu wa Bukoba, watu wa Lindi, watu wa Mtwara wana mira zao. Kila mtu ana mira, na mbinguni tuna mira zetu. Kwa hiyo mila za mbinguni hatuvai uchi, ndio mila zetu. Mtu akivaa nusu ameachia mwili wake, tunamshangaa. Amen. Unavaa suruali mtoto wa kike, tunakushangaa. Hizi mila sio za watu wa mbinguni. Leo mtu anaendelea kuyasapoti haya, wachungaji wasemi hawa wanawakosesha watu. Wameleta watu kwako, askofu, waambie watu kweli. Leo usemi kwa ajili ya kupata sadaka na vihela, iko jehanamu, inatisha. Mchungaji utatoa hesabu, askofu utatoa hesabu, wewe mtume unaodanganya watu utatoa hesabu. Mungu ameleta maelfu kwako, unashindwa kuwaambia maneno ya Mungu ya kwenda mbinguni. Kila siku nawaambia kanyaga mafuta, kula keki, sijui unoa mafuta, sijui unoa ni chumvi. Neno la Mungu aliko lina chumvi na mafuta na mafanikio. Ukisikia maredio hapa Dar es Salaam yote ni barikiwa, uinuliwa, fanya nini, mpaka hata imekuwa kero. Kila nayesimama tainuliwa, tabarikiwa. Mungu amenionyesha kuna vitu saba vinakuja. Baraka hizo. Ukisikia mahubiri huwezi kusikiliza mara mbili, unafunga redio. Amen. Hali ni mbaya, na hao wachungaji wamedanganya watu kwa maelfu, watu wanawafuata, na watu hao wanafikiri wanamfuata Mungu wa kweli, kumbe wamedanganyika kwa sababu hawana sauti nyingine mbadala. Wanaona hayo, wanasikia hayo. Kanani, tusimame, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari. Amen. Kuna watu watabaki. Yesu atachukua walokole walio safi, waliokaa na sheria mwanzo mpaka unaweza kuwa umeiacha katikati.
Unaweza kuwa umetoka kwenye safina katikati, unaweza kuwa umekunguaka katikati, lakini wale watakaovumilia mpaka mwisho wakati wa unyakuo, kinachozungumza mwisho ni siku ya ndio unaitwa mwisho. Atakayevumilia mpaka mwisho, yani mwisho wake mpaka siku ya kunyakuliwa, huyo ndio atakayeenda mbinguni. Kuna mtu anaokoka leo, baada ya miaka 2 ameacha imani. Anaokoka leo, baada ya miaka 4 ameona wokovu unamchosha, yani anaona ujana wake anaumalizia kwenye wokovu, anaharibikiwa. Kuna mtu anaokoka leo, baada ya muda analegea. Sasa hao wote hawataenda kwa sababu umeokoka, utaenda kama utakaa mpaka mwisho. Amina. Hatuendi mbinguni kwa sababu tumeokoka, tunaenda mbinguni kama tutavumilia mpaka mwisho. Mshike jirani yako, muulize, nguvu ya kuvumilia unayo kweli wewe? Anasemaje? Anasemaje? Aha. Sasa wale wote, kanisa ni wale wote waliookoka, sio majengo haya, ni wale wote waliookoka. Wakisha nyakuliwa wote waliookoka, wachungaji, washirika, yeye atakayekaa safi tu, ambaye atarekebisha mwenendo wake mpaka Yesu anarudi. Atasikia parapanda italia, Mungu atakuja, hatafika. Yesu atakuja, lakini hata kanyaga ardhi. Jicho halitamuona, kila jicho halitamuona. Watakaomuona ni waliookoka, walio wakamilifu, walioko kwenye kitabu cha uzima. Wale parapanda ikilia, inalia kwa ajili yao, wataamshwa hata kama ni usiku, watanyakuliwa hata kama ni mchana, hata kama upo kazini, upo kwenye ndege, upo kwenye meli, upo popote, parapanda ikilia, trumpet, unakwenda. Unabadilishwa, unabadilika kutoka kwenye mwili huu unaingia kwenye mwili wako wa milele. Huu mwili ni muda, alafu kuna Stella mwingine yuko anakusubiri, kuna Meliana mwingine anafanya nini? Kuna Christina mwingine anafanya nini? Kuna Johnson mwingine anafanya nini? Anakusubiri, yuko hivi, ukiingia tu anaamka kwa sura yako, kila kitu ulicho nacho. Hata ulikuwa mzee, ukiingia kwenye yule Stella wa kule, anakuwa yuko kijana. Naongea na watu. Kwa hiyo trumpet ikilia, wote namna hiyo watabadilika, tutabadilishwa, alafu tutamlaki Bwana. Ndio maana tunaimba tutabadilika tufanane naye. Imba. Amen. Usije kupiga kinanda, wewe imba tu, imba. Badilika tufanane naye. Asante, asante. Kwa hiyo tutabadilishwa kwa dakika moja, alafu wote tutakwenda kwa kisulisuli cha upepo mpaka aliko Yesu. Utasikia huyu unapasua anga, bati hili linatanuka hivi, unaondoka. Kama mchawi anapita kwenye ukuta, si tutashindwa kupita? Tunapita, tunaenda zetu. Amina. Wote duniani wa aina hiyo tutanyakuliwa. Sasa wale wote ambao hawataki kuokoka leo, wanasikia wokovu wanapuuza, wanacheza cheza na imani, wanatukana, wanasema walokole maskini, wajinga, hawa hawana kazi za kufanya. Wote wanaodharau imani ya kweli, ambao wataki kukaa kwenye viwango vya utakatifu, wanajifurahisha kwenye dini, wanacheza dansi, wanavaa masuruali ya watoto wa kike, wanaweka mawigi, wanaweka mikorogo, wanasema ni wokovu wa kisasa, wanasema hatuwezi kukaa na wokovu wa zamani, dunia imebadilika. Wale wote wanaweka mikorogo, wale wote wanaokana hawataki kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, wanawake wawili, wanawake watatu, hawa wote hawa walokole watatemwa, wataungana na mataifa yaliyoko duniani, watabaki. Amina. Hawa wote watabaki, watakuja kwenye makanisa kama kawaida, watakuta watu fulani hawapo. Utasikia tangazo duniani, watu hawaonekani, hatuwaoni watoto wangu, hatuwaoni. Vituo vya polisi vyote vitaripotiwa upotevu wa watoto, kwamba watoto wamechukuliwa na watu wasiojulikana. Amina. Utasikia kuna watu wameondoka, wamepotea, kumbe Ni walokole hao, hawapo tena. Hao walokole wa maji na mafuta na dansi dansi hawa watabaki. Huu ndio ukweli. Labda kama kuna mmoja mmoja ambaye atakimbia mapema kama huyo dada kutoka Geita. Lakini kwenye maji na mafuta, kwenye maji na mafuta kule Mungu hayupo kabisa. Kuna vitu vingine tofauti. Kwa hiyo hata watu wa Mungu wazuri wapo mule, lakini kwa sababu hawajui ramani wanafikiri tu kwa sababu mtu anaimba nyimbo. Unajua wale wanachokifanya, wanachukua nyimbo nzuri wanaweka kwenye mativi yao, wakati mativi ni ya uongo. Ukiona pale anapiga na nyimbo za rohoni, lakini wenyewe kinachofanyika mule sio cha rohoni. Amina. Sasa mtu akitoka kwenye dini ni kipofu, anasema hawa watu wa Mungu hawa wachungaji hawa, sio. Mimi narudia tena mara kwa mara, hawa sio. Hawa wako kutuibia hela tu na kutufanyia biashara na kutuletea matatizo ya maji na mafuta na makorokoro mengine yote. Tuwakimbie mapema kabla hali mbaya haijatukuta. Wote namna hii kwenye dini ambazo wataki kubadilika, wanaabudu sanamu, hawa hawatasikia parapanda ikilia, watabaki. Wakibaki sasa, nini kinafata? Hiyo ndio somo la leo.